بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله طيبين والطاهرين. اللهم صل على. أما بعد، قال الله في محكم كتابه العزيز الحكيم: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله وسيجزي الله الشاكرين. أيها إخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, badala ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na kizazi chake taarifu, sijasahau pia kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah anasema wenye kumcha Mungu ndio waliofaulu, wamefaulu kabisa wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu si jambo la khiari, ni jambo ambalo natakiwa ulifahamu, ni wajibu wako wewe pamoja na familia yako, wewe na watu wengine kwa jumla, wote tunapaswa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko siku ya Ijumaa, lakini siku hii imeambatana na siku ya mwezi 28 ya mwezi wa Safar au mwezi wa mfungo tano kama tulivyozoea. Mwezi huu wa mfungo tano, leo tukiwa mwezi 28, ni siku ambaye Waislamu walipata pigo kubwa, nalo si lingine kwa kuondokewa kipenzi chao, naye ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume Muhammad ameondoka siku kama ya leo ya mwezi 28 ndani ya mfungo tano. Ni siku ambayo Waislamu tumepata pigo kubwa sana, pamoja na kuwa amefanya juhudi kubwa sana za kutuweka sawa na kutuwekea sawa dini yetu. Amekamilisha yote aliyoagizwa na Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah akaridhika, akafika mahala pa kusema sasa nimeshakamilisha dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu na nimeridhia kwenu Uislamu ndiyo dini sawa sawa. Asingesema maneno hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila baada ya kuonekana mtukufu Mtume Muhammad amekamilisha mambo yote. Lakini tumepata pigo baada ya kuondoka kwake, ndugu zangu Waislamu, ikaonekana watu wakajisahau na yale yote aliyotubakishia, yale yote aliyotuwekea ili tuishi kwa amani, tuishi kwa salama, tuishi kwa upendo, tuishi katika hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturidhia. Basi baadhi yao waliendana na agizo lote alilotimiza Mtume Muhammad, lakini baadhi ya wengine wakaepukana na yale yote au baadhi yale ahamu aliyotuachia Mtume Muhammad. Pamoja na kuwa ujumbe mzima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha, lakini baadhi ya watu wakawa si wenye kuelewa, au walielewa lakini wakafanyia khiana. Aya niliyotanguliza iko ndani ya surati Al-Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtu ala aqabikum. Afa in mata au qutila inqalabtu ala aqabikum. Hilo ni suali anauliza Mwenyezi Mungu. Kisha akasema waman yanqalibu ala aqibai falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu alikuwa anawafundisha ummati Muhammad, akiwa anawaambia hakuwa Muhammadin illa rasulun, isipokuwa Muhammad ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, imepita kabla ya Muhammad mitume, lakini sasa haipo. Munaye Muhammad. Anauliza swali Allah Subhanahu wa Ta'ala, afa immata au qutila inqalabtu ala aqabikum, hivi Muhammad huyu akifa kifo cha kawaida au akiuawa, mutarudi katika visigino vyenu, mutarudi katika ukafiri wenu, mutarudi katika batili zenu? Baada ya yeye kuondoka, awe amekufa kifo cha kawaida au ameuawa, au wawe na makafiri au vinginevyo. Hivi mkisikia hivyo na ikiwa hivyo, mtarudi nyuma? Ina maana kazi aliyofanya yote Mtume Muhammad mutaiacha, mtarudi tena kule kule alikokutoeni kwenye giza la udhalimu. Hii aya kama aya zingine zote, hakuna aya inayoogelea isiwe na mwenyewe. Ili neno halipo. Kila aya inawahusu watu na imetokea tukio katika aya ile ndio inazungumza. Ikiwa na maana tayari aya hii inatujulisha wapo watu watarudi katika visigino vyao vya nyuma, watarudi huko nyuma, ndio maana yake. Na Mungu alilijua hilo, ndio maana akasema wasayajizillahu shakirin. Maana ikiwa anasema waman yanqalibu ala aqibaihi, yoyote atairudi katika ukafiri wake au katika upotofu wake, falan yadhura Allah shay'a, ajue hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Mungu adhuriki na chochote kwa kurudi wewe katika udhalimu wako, ukafiri wako, utata wako. Mungu adhuriki na chochote. Wasayajizillahu shakirin, Mungu anasema atakuja walipa wenye kushukuru ambao watakayeambatana na yale mafundisho ya Mtume Muhammad na watakayeambatana na zile amri alizoleta Mtume Muhammad. Na hili lilijulikana Na baadhi ya wenye akili walijua kama kuna wengine watatoka watarudi tena kule baada ya kuondoka Mtume, si siri. Maana katika aya hii afa imata au kutila nqalabtu ala aqabikum, swali hilo ni al-Imamu Ali salawatullah salamu alayhi. Allah, yeye ndo alifika kujitakasa tangu uhai wa Mtume, baada ya kuona kuna swali la Mwenyezi Mungu hilo, hivi akifa kifo cha kawaida au akiuawa, mutarudi tena katika visigino vyenu, mtarudi tena katika uchafu wenu, katika dhulma yenu, katika upotevu wenu. Al-Imamu Ali tangu uhai wa Mtume aya hii amefika mahala pa kutamka maneno yafuatayo, tena akiwa anachukua kiapo, anasema kwa kumkabili Mwenyezi Mungu, anasema wallahi la nanqalibu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Anachukua kiapo anasema wallahi hatutorudi katika visigino vyetu baada ya muongozo wa Mwenyezi Mungu kutufikia, hatutorudi. Kwa maana pia hata Imamu Ali alijua kuna wengine watarudi, lakini yeye na jopo lake akasema hatutorudi. Akaapa tena, wallahi la in mata au kutila la uqatilanna ala ma qatala alayhi hatta amut. Salawatu ala Muhammad wa ala Muhammad. Anaongeza kuchukua kiapo tena, anasema na apa kwa Mwenyezi Mungu mmoja, anasema awe ameuawa Mtume au amekufa kifo cha kawaida au ameuawa, anasema mimi nitapigania juu ya yale ambayo alikuwa anayapigania Mtume hata amutu, mpaka nakufa. Ni al-Imamu Ali ndio aliotamka maneno hayo baada ya kuisoma aya hii. Si maneno ya kujigamba, ni maneno ambayo ni haki yake kusema hivyo. Kwa hiyo ndani yake iwe majigambo au si majigambo, lakini ni haki yake kusema hivyo kwa sababu zifuatazo zitatajwa hapa hapa naye mwenyewe al-Imamu Ali. Anasema wallahi, na hapa tena, Mtume akiwa yuko hai, inni, hakika yangu mimi, la akhuhu li akhuhu wa waliyuhu wa ibnu ammihi wa warithuhu faman ahaqu bihi minni. Naye akaweka swali Imamu Ali anasema hakika yangu mimi ni ndugu yake Mtume, hakika yangu mimi ni walii wake Mtume, ni kiongozi wake Mtume, ni kipenzi chake Mtume, pia wabuna ammihi, na ni mtoto wa baba yake mdogo Mtume ni mimi. Si hivyo tu, akasema wa warithuhu, na ni warithi wake, yani warithi wa Mtume ni Ali ibn Abi Talib. Sasa anasema faman ahaqu bihi minni, ni nani basi, ni nani tena mwenye haki hiyo wa kunishinda mimi? Ni nani mwenye haki hiyo wa kunishinda mimi? Hayo maneno alikuwa anasema Ali ibn Abi Talib Asadillahi al-Ghalib, baada ya kusomwa aya hii, hivi akiuawa au akifa, akifa au akiuawa, mtarudi katika visigino vyenu? Yeye anatoa hakika hatorudi. Kauli ya kwanza sema hatutorudi, yeye na nani? Alafu akasema mimi nitapigania yote aliyokuwa anapigania Mtume, sitorudi nyuma hata amutu, mpaka nakufa. Je, wote walikuwa hivyo baada ya kufa Mtume? Walipigania? Hilo swali nataka wewe uwe nalo, alafu jibu utalipata. Ina maana si wote waliokuwa wenye kupigania haki baada ya kufa Mtume, na hiyo ilijulikana, kwani zilipatikana changamoto siku moja katika uhai wa Mtume akiwa anaumwa.
Maana ndani ya mwezi wa mfungo tano ndio ni mwanzo walioanza shida mtume kuumwa. Sitazungumza mengi, yote mtakuja asikia baada ya kumaliza swala ya Ijumaa katika majlisi ya musiba huu wa mtume. Wapo mashekhe mbalimbali watazungumza. Ilitokea dalili ya kuonekana mapema kama watu wakifa mtume watarudi nyuma katika visigino vyao. Dalili ilipatikana siku moja, siku ya Alhamis, mtume anaumwa yuko ndani. Maswahaba wakenda kumwangalia mtume mule ndani. Kumbukumbu inasema ni siku ya Alhamisi ilikuwa. Angalia kwa mfano kama leo tuko Ijumaa, jana Alhamisi si jana, lakini Alhamisi hiyo ilikuwa siku ya Alhamisi. Walivyoenda kumwangalia mtume, mwisho ya wote mtume akawaambia maswahaba, aliwaambia vipi? Ituni bikitabin aktubu lakum kitaban la tadhillu ba'dahu. Mtume anawaambia wale maswahaba walienda kumtambua hali, hajachanganyikiwa hapo, lakini anaumwa. Nipeni karatasi nikuandikieni maandishi ambayo mkiwa nayo hamtopotea baada ya kuondoka mimi kamwe. Leteni karatasi nimwandikieni. Angalia kilichotokea. Akasema sahaba mmoja, alisema anna nabii sallallahu alayhi wa sallam ghalabahu alwaja, alafu akasema wa indana kitabullah hasbuna. Nisimame hapo kwanza. Yani anasema hivi, hakika sasa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad, ugonjwa sasa ushamzidia. Sisi tunacho kitabu kinatutosha. Yani yeye anasema mbele ya mtume, mtume sasa ugonjwa ushamshika. Yani mtu anataka kutoa usia na anataka atoe maandishi ambayo umma nzima wakifuata hatapotea. Yeye anasema sasa mtume kashikwa na ugonjwa huyo, kitabu kinatutosha. Kitabu kinatutosha. Ina maana tayari anamkosoa mtume pale pale. Hivi wa kujua kitabu kinatosha au hakitoshi au vinginevyo ni nani kati ya watu wengine na Mtume Muhammad? Jibu la karibu, unajua mia bin mia, anayejua kitabu ni mtume, ndio mwenye kitabu chake. Qur'ani kateremshiwa Mtume Muhammad, naye Muhammad ndiyo mubalighi mkuu, ndiye yeye bashira wa nadhira, na yeye ndiyo alhadi tena shafiuna. Waislamu majina hayo yote kwa mtume wanakubali. Yeye ndiyo mwokozi Mtume Muhammad, yeye ndio mwenye kuwabashiria watu pepo, yeye ndio mwenye kuwaonya watu habari za moto, na yeye ndiyo muombezi wetu sisi opuopu kwa Mtume Muhammad. Sasa ionekane asijue kama kitabu kinatutosha, ajue mtu mwingine kuwa kitabu kinatutosha. Kwa hiyo ilianza kutokea ya kujulisha kama akifa watu watarudi katika visigino vyao vya nyuma. Dalili ilianza hapo. Alafu kisha akasema kilichotokea pale nini sasa? Fakhtalafu wa kuthira laghat, yani wakakhtilafiana wale wale walikuwa mule ndani. Wengine anasema apewe karatasi na peni aandike hicho ambacho hakito tupoteza baada ya hicho. Wengine wanasema hapana, asipewe. Ameshasema Umar, ameshasema kitabu kinatutosha, apewe asipewe, apewe asipewe. Likazuka zogo. Ona, linazuka zogo Wakati Mtume anaumwa, wewe katika hali ya kawaida wamekuja watu kukutizama unaumwa, na unataka uambie kile unachotaka kuwafikishia, alafu wakazusha zogo mule ndani, wewe kama wewe unajisikia? Bila shaka utajisikia ni ghasia na zinakuumiza. Maana mgonjwa asili yake kwanza kelele hataki, ndo asili ya mgonjwa. Maana mtu hawezi kuwa mgonjwa alafu akaacha kuwa na pressure. Hata katika kutokuwa roho wenyewe lazima kuwe na pressure, ama ya kupanda ama itakuwa ya kushuka, ije homa hiyo ndio ufe. Kulikuwa hakuna sababu kuleta zogo, lakini liletwa zogo maneno hadi Mtume mwenyewe akaona sasa idhahama, akasema bila ya kuficha, akaambia kumu anni. Ni maneno ambayo ameyatamka si kwa kupenda, niondokeeni, tokeni. Sawa na kusema tokeni hapa, kumu anni, ondokeni hapa kwangu mimi, ondokeni. Hivi mtu akwambia ondokeni hapa, tunasemaje? Kakuruhusuni au kakufukuzeni? Watu wanatakiwa wawe wa kweli. Niondokee hapa, huyo kakufukuza, kakuaga, atakwambia fi amanillah, jamani, inshallah nendeni, Mungu akipenda tutakutana. Huyo ndo kakuaga. Lakini ondokeni, ina maana tayari wameshafukuzwa na nani? Na Mtume. Kwa dalili ya kuonekana hii aya, afa imata au kutila nqalabtu ala aqabikum, dalili ya kuonekana tayari watatokea watu baada ya kufa Mtume watarudi nyuma katika mambo yao, na hili halipingiki. Na ndio maana Imamu Ali akathibitisha akatoa hai Mtume, yeye na kundi lake hawatarudi nyuma, watapambana kwa yoyote aliyokuwa anaweza kupambana na Mtume, naye atapambana naye, na yale ambayo Mtume alipambana naye atapambana naye, na wale walikuwa wanapambana na Mtume watapambana naye mpaka anakufa, kwa sababu tayari aya hii ilijulikana ina watu wake, na kila aya lazima iwe na watu, na aya zote zina sababu ya kushukia. Na ukitazama ni kweli, mimi na wewe mashahidi, alivyokufa Mtume, vitabu vingi vinaeleza hitilafu zilikuwepo. Moja ya hitilafu kwanza katika mazishi, Mtume ameambiwa Rasulullah, yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, ila kafati nas, kwa watu wote. Lakini yeye pia amesema, ameambiwa na Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukuleta wewe Muhammadi, hatujakutuma Muhammadi sikuwa ni rehema kwa ulimwengu wote. Yani mtume wa ulimwengu ni mzalendo katika nchi ya Maka na Madina, kwa sababu Maka ndio kwa mzazi wake, kwa wazazi wake wa kiume, Madina ndio kwa wazazi wake wa kike. Yani yuko ujombani Madina na Maka kule ndio ubabani. Ina maana yeye mzalendo wa Maka na Madina, lakini pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa ulimwengu wote. Tena ni rehema, na watu hujigamba ni habibuna shafiuna, kipenzi chetu, muombezi wetu, hadana, ametuongoza sisi, ametuokoa, kharajna, ametutoa sisi minadhulumati, kwenye giza zito. Tunajigamba na hivyo. Lakini angalia, baada ya kufa Mtume amezikwa na watu hawakufika hata 20, wengine wanakuambia 12, wengine wakuzidisha sana wanasema 15. Kwa mimi kama mimi au wewe kama wewe, atangalizikwa na watu 100, ilikuwa si haki yake. Kweli si kweli? Atangalizikwa na watu 100 ilikuwa si haki yake. Manake leo tunaona anakufa mwenyekiti wa kitongoji tu, anazikwa na watu mpaka wanatoka wapi huko? Mwenyekiti wa kitongoji tu, sio rahmatan lil alamin.
Hii yote inajulisha kuwa ile aya fa imata au kutila nqalabtu ala aqabikum, hivi je, akifa kifo cha kawaida au akiwawa mtarudi katika ukafiri wenu? Inathibitisha imeonekana tangu siku ya kufa. Lakini si ushahidi huo tu, na mwingine na mwingine. Tutizame Mtume mpaka anakufa Mungu kesharidhia. Kabla hajakufa Mungu kesharidhia kwa kazi yake. Ametamka Mungu akisema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Yani ikiwa Mungu kesharidhia dini ya Kiislamu, dini ya amani, hii ndio dini sawa sawa, na Mungu kishatimiza neema kwa kazi aliyofanya Mtume. Lakini baada ya kufa Mtume tuangalie, vilizuka vita vya wenyewe kwa wenyewe au havikuzuka? Na kama vilizuka, kwa nini vizuke? Yaonyesha fa imata au kutila nqalabtu ala aqabikum, tayari ilikuwa na wenyewe, ilikuwa na wenyewe wamepigana. Watu walioridhia hutuba yake ya Hijjatul Wadaa na wakatoa pongezi na wakatoa mikono ya baya, si uficho. Lakini watu hawa wakageuza kwa wale wapendwa, zikaenda chuki. Kama vile vile tabadala hubba Quraishi bughdha, kabadilika mapenzi ya Quraishi ikawa chuki baada ya kuona Muhammad analingania, na huku ikaonekana huba ya Muhammad wakati wa Muhammad alipokufa zikabadilika zikawa chuki. Leo nafika mahala ushangae, maana wengine utasikia msikia haya madhehebu yameanzaanzaje? Yameanzaanzaje vipi? Afa imata au kutila nqalabtu ala aqabikum. Uitizame vizuri aya hii utajua. Angalia maneno ya Imamu Ali katika aya hii, tena usipate tabu. Kama nao Ibn Kathiri juzu ya kwanza tu, ule ule mjeledi wa kwanza anasema hapa, utayaona. Kwa ndugu zangu, leo si tunaazimisha kifo cha Mtume Muhammad, ni msiba mkubwa umepelekea Waislamu wenyewe kwa wenyewe, Waislamu kufanyiana kiburi, wenyewe kwa wenyewe Waislamu kuto kutakasiana moyo. Kazi hiyo sio aliyokuja nayo Mtume. Tunasema Mtume la yukabilu ahadan bima yakrahu, ndo Mtume huyo hajamkabili mtu yoyote kwa jambo linalomchukiza. Tena nini Muislamu, hata asiyekuwa Waislamu. Mtume Muhammad aliyotuachia usia anatuambia yoyote asiyokuwa heshimu wakubwa zetu, wazee wetu, na asiyewahurumia watoto wetu, hayupo na sisi. Mtume kaondoka katika hali hiyo, hataki watu wasiheshimiane, anataka watu waheshimiane, ndo kaacha hivyo. Lakini Mtume amefika mahala pa kuachia, kwa kutuachia usia mwingine, ikramul ulama fa innahum warathatul anbiya. Kauli katuachia Mtume, watukuzeni, waheshimuni wanazuoni pia, hakika yao ndio warithi wa mitume, mtapata mengi kupitia wanazuoni, kwa sababu Qur'ani Mungu alishasema innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama. Lakini leo angalieni, mashehe kwa mashehe wanabwatizana, mashehe kwa mashehe wanashindana malumbano kwenye mitandao, wanasema mambo hata asiyesoma anaweza kushangaa, hivi hawa mashehe ndio wamesoma ndio hivi, mimi nisiyesoma je? Yote hayo yanatufanya sisi tuomboleze kifo cha Mtume, tusikitike, majonzi. Maana Waislamu wamekuwa wachache mno waliosimama katika uadilifu, waliosimama kwa adila maalum, kwa dalili maalum ni wachache. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna majonzi ya Mtume Muhammad, pamoja kwa kufanya kazi kubwa, lakini mwisho wa kazi inaonekana ni wachache wanaoishughulikia, wengi wetu wanaipoteza. Ukitaka kulijua hilo, angalia sasa hivi katika masomo makubwa, utaangalia shekhe anatoa maneno, anakuja kumlani shehe mwenzie, Anakuja kuzusha maneno sio wakati wa Mtume hayakuwepo, kwa sababu wale watu wengine wanaonekana walikuwa na nidhamu ya oga, walikuwa wanamuogopa Mtume, walikuwa wanangoja lini tu afe. Ndugu zangu Waislamu, msiba huu wa Mtume tuna mafundisho mengi sana, lakini kwa wale wenye kuzingatia. Lakini wengi wanakuwaga si wenye kuzingatia. Ndio Mungu anasema aktharuhum la yaqilun, watu wengi si wenye kuzingatia. Lakini wachache ambao wenye kuzingatia msiba huu wataujua madhara yake nini ndani ya Uislamu. Na kweli ilikuwa tuwache tu tufanye wilada tu. Wilada ni kazi aliyokuja nayo Mtume. Tunasoma maulidi kwa sababu tujue kazi aliyokuwa nayo, katuachia nini, akhlaki yake ilikuwaje. Lakini lazima tuzungumze msiba, katuachia usia gani katika kuondoka kwake. Tuna kazi ya kuutambua msiba huu wa Mtume. Mimi naomba mliokuwepo na wanasikia maiki hii katika hotuba hii ya Ijumaa, na waomba baada ya salati Ijumaa waje wasikilize nini kilijiri baada ya kusha kufa Mtume. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah Allah Allahumma salli ala Muhammad. Rabbi fanfa'na bi barakati mawlidina wa bi hurmati sallallahu Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din, thumma salatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allah. Naam, sitoweza kusahau pia kwa mara nyingine kusema usiku mwa nafsi bitaqwallah, na kusini na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu popote tunapokuwa, tunatakiwa tumuogope Mungu sehemu yoyote, hata kama ulijiona uko siri, uko peke yako, tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope. Naam, hotuba yangu ya kwanza nadhani mmeelewa kwa nini aya ikauliza akifa mtume au akiuawa mtarudi katika visigino vyenu, mtarudi katika uovu wenu, ukafiri wenu, ushirikina wenu, upotevu wenu. Nimesema ile aya tukubaliane, ndio wapo watu wengine ndio na watu wengine hapana. Wapo wengine hapana, hawakuweza kurudi katika ukafiri, lakini wapo wengine tunasema wataweza kurudi katika uovu wao. Sasa basi, hotuba yangu hii ya pili, mimi nataka nizungumze maneno aliyoelekeza Imamu Shafii. Imamu Shafii katika maana ya shahada mbili, maana anasema huwezi kuwa Muislamu mpaka utamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na ndivyo Waislamu wote duniani lazima kumjua Muislamu huyu ni kutamka shahada hizo mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ukiachana na wale wapotofu wanaiwasingizia wenzao, sivyo, wanasema hujawa Muislamu. Mashia anasema mpaka useme Ali waliyullah. Ile siyo shahada ya kumwingiza mtu katika Uislamu, ile ni shahada ya kukubali kazi ya Ali ibn Abi Talib, cheo cha Ali ibn Abi Talib, kama wanavyoshahadia watu wengine, wanakubali kazi ya Abdul Qadir, wanakubali kazi ya Sheikh Uwesu, wanakubali kazi ya Abul Hasan al-Fadhil ibn Fadhil. Wapo wanasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Abdul Qadir Shay'illah. Hiyo ni shahada nao, lakini sio shahada ya kupeleka wewe kwenye Uislamu. Kama hujasema Abdul Qadir Shay'illah hujawa Muislamu, hiyo hakuna. Na ndio hii shahada ashhadu anna Ali waliyullah, tunakubali Ali ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na ushahidi umetoa, kaangalie katika Ibn Kathir utaenda kuona na vitabu vingine mbalimbali. Angalia hata Suratul Maida utaona tena ni Qur'ani hiyo.
Tena huko kwenye Ibn Kathiri maneno ya Ibn Abbas, wengi hawajampinga Ibn Abbas. Sasa huyu Muislamu mpaka kwa shahada mbili. Sasa angalia walivyotoa mafundisho katika hizi shahada mbili. Ili zifanye kazi hizi shahada mbili yenyewe zina masharti yake. Ifanye kazi ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ili ifanye kazi na ionekane kweli, lazima uwe na itikadi kwani Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja, hana mshirika, ashirikishwi ndani ya waja wake wala ndani ya ufalme wake wa uungu, ashirikishwi. Ukiwa katika hali hiyo umejua na itafanya kazi ya shahada la ilaha illa Allah ya kwanza. Kama haimo katika vifungu hivyo, itikadi hiyo haipo, una watu wako unaogopa zaidi kuliko kumwogopa Mungu, hii shahada kwako haijafanya kazi. Haya, tuitazame ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hii shahada nayo ili ufanye kazi ina masharti yake. Kwanza, ataqidu anna Rasulullah ila jamii alhaq, ujue hilo kama huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote, viumbe wote, sio mbingu na ardhi tu, kila kiumbe wala aliyekuwa kwenye maji wasalande kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia anasema wayajibu alaina, na ni lazima kwetu sisi ili ifanye kazi shahada, taatuhu fima amar, tutii yale aliyoyaamrisha yote, aliyoyaamrisha Mtume tutii. Ina maana kama hujatii amri ya Mtume, ina maana shahada yako haijafanya kazi. Ndivyo mnavyofundishwa. Sasa sijui nikuulize, tunatii amri ya Mtume? Mtume kesha tuachia viongozi badala yake yeye tunawafata. Mtume kesha tuambia tusipigane. Huyo alikuwa zama za kijahili, ndio alikuwa kanat al-arabu qabla mabathui fi dhalalati wa hamadiyati yaktuluna ba'dhum ba'd, walikuwa wanapigana kati ya jahili huko. Alipokuja yeye mapambano ikawa hakuna. Leo yanazuka wapi? Tunatii amri yake, lakini ili ifanye kazi shahada yenyewe utii amri yake. Mtume katufundisha ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu aliyokuleteni mtume mchukue, aliyokatazeni muache. Tumekubali kuyachukua yote ya mtume au tuko ile afatuminuna bibadhi wa takfuruna bibadhi? Tunaamini sehemu ya maneno na sehemu ya maneno tunapinga, na amesema ndani ya Qur'an. Lakini shahada yako ili ikufike mahala ifanye kazi, lazima umtii mtume, na si kumtii tu, watasdiquhu fima akhbar, na kuyakubali yote aliyoyaelezea mtume mwenye kutoka kwenye kinywa chake, tusipinge, kwa sababu wama yantiqu an hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyo ndio mtume. Tuswadiki, yani tukubali yote aliyoelezea. Nataka kuniambia watu wote wanakubali maelezo ya mtume? Kama hujakubali, maana ya shahada kwako haijafanya kazi. Kama itakuwa ni sharti hivyo. Alafu lingine, wajitinaba maanaha anhu wa zajar. Maneno haya ya Shafii ndani ya fiqh ya Imam Shafii, sijapeleka katika vitabu vya Albaiti. Na ni lazima kujiepusha na yale aliyoyakataza pia na kuyakemea. Hayo ndio maneno yake. Je, tuko hivyo? Mtume amefika mahala pa kusema Allahumma wali man walahu, dua naomba hiyo katika zile kisa cha Ghadiri kule, anaomba dua Mtume, ewe Mwenyezi Mungu mpende anayempenda Ali ibn Abi Talib, wa ada man adahu, na umchukie anayemchukia Ali ibn Abi Talib. Maana dua anaomba Mtume. Sasa Wewe ukimchukia Ali au ukimchukia anayempenda Ali, sijui unataka umchekee nani, umfurahie nani? Na hiyo dua ya Mtume na Qur'an nasema la tajal dua ar-rasuli ka dua ba'dhum ba'd, msifanye dua ya Mtume sawa sana dua yenu yenyewe. Ya Mtume inakwenda tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili shahada zetu zikubalike ziendane na masharti hayo. Kama zijaendana na masharti hayo, shahada zetu hazina kazi, ziko tu zinabembea, ile akida haipo. Na kama shahada yenyewe inabembea haipo, unapata wapi Uislamu sahihi? Unapata wapi imani iliyokamilika? Ndugu zangu, leo wanachukia watu mpaka kumswalia Mtume. Ukimswalia Mtume mtu anaona tabu. Aya nzima nzima inatuamrisha tumswalie Mtume, lakini watu hawapo tayari. Kwenye mitandao humo utaona beko beko maneno ya watu wanapinga maulidi haina haja. Maulidi nini? Si sifa za Mtume, tabia za Mtume, alafu si watu wanamrehemu, wanamswalia. Sasa inakuwaje mpaka wewe chuki zako ziingie hivyo? Nilisikia sheikh mmoja nilimuona katika mtandao anasema hayo maulidi yao mashia waachieni wenyewe na ukafiri wao, nyinyi mnapotezwa. Yani wanaambiwa Waislamu wasiokuwa madhehebu ya Shia na wanawataka wakundi Waislamu wa madhehebu ya Sunni wal Jamaa. Hayo maulidi yao na mahitima hitima yao waachieni wenyewe mashia. Ina maana kuna mchoma kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kuna mchoma. Sisi tujitahidi kumswalia Mtume kama tulivyofahamishwa ndani ya Qur'an. Baada a'udhu billahi na bismillah, Allah anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah Allahumma salli wa sallim ala habibi Mustafa Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Ali al-Murtada. Allahumma salli wa sallim ala Hasan wal Husayn. Allahumma salli wa sallim ala Ali ibn Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa Ridha wa Muhammad bin Ali Taqi wa Ali bin Muhammad an-Naqi wa Hasan Askari wa ma sahibu zaman al-Imam Muntadhir Muhammad ibn Hasan ajala Allah ta'ala faraja wa sala Allah ta'ala dhuhura wa makhraja wa ja'alna Allahumma min ansarika mustashhadina bayna yadayk. Allahumma kun li walika hujjat ibn Hasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'ida nasira wa dalila wa'ina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'u fiha tawila birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina mu'minat wal muslimina muslimat waj'al bainana wa bainahum bil khairati ya qadi al hajat. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aqim as-salat.